Ulinunua kwa 10,000, si ndio? Haleluya. Alafu pamoja na mic ulitoa pesa ngapi Jeta? 72,000. Na bado zimebaki. Haleluya. Na Mungu akipenda zilizobaki zinakamilisha. Lakini kuna mahali wewe kama haujahusika, husika. Usingoje kufanyiwa, fanya. Na tunapeana allowance ya kama siku ngapi hivi? Huu mwezi, si ndio? Tarehe ngapi mwisho? 10. Nataka mshalipo wale ambao mnafanya kazi ya mshahara. Kwa hivyo pia wewe na uweke kitu. Sawa? Uweke kitu. Haleluya. Kwa sababu wakati ujenzi unaendelea kuna mawaya, kuna nini, kuna whatever, kuna mataa. Haleluya. Yawekwe yakamilike. Haleluya. Ni Mungu akipenda, yule fundi amesema atakuja leo. Baada ya ibada tutakuwa naye hapa. So Mungu akipenda kama wiki ijayo kazi inaweza endelea, lakini pake tuangalie material yake whatever. Haleluya. Amen. Kuleta kazi yetu tumebarikiwa na gari eh? Haleluya. Yes. Kama tunaona ya kwamba hiyo kitu si ya, unajua zile ile inahitaji maarifa. Ile gypsum. Haleluya. Na hii kitu sione hata inakaa miaka mingi sana vile gypsum. Naweza kumahali kwa nani tukafanya repair, maana ni gypsum, sio simiti, ni gypsum. Kuna tofauti ya kitu kinaitwa gypsum na simiti. Sawa? Kwa hivyo tuko hapa miaka ile ambayo Mungu ametaka tuwe hapa. Na sasa hii hatutafanya harambee nyingine ya mzaa mwaka uja, na tukifanya harambee idadi ya kanisa sisi tuko na imani itakuwa imezidi. Tutafanya harambee ya kwenda kujenga kanisa kubwa. Si ndio? Si ndio? Lakini kama tutakaa miaka 5 still bado tutakuwa tumerembesha na kanisa liko. Kanisa liko. Maana pale padogo usipopatunza hata pakubwa utaenda kuharibu. Unajua kuna watu wao wanasema ati kwa nyumba ya mtu anataka asiwe rafiki yako. Yaani ati kwa nyumba anayopangisha hawezi kuwa na kochi kwa sababu ni nyumba alipangisha. Huyo hata kwa mahali anakaa kuna kumejaa panya na anasema hawa panya ni wa mwenye nyumba. Na wanakula nguo zake. Haleluya. Usipokaa vizuri hata nyumba ya kupangisha hata yako utakunya hapo bila choo. Eh? Yaani Mungu atupatie neema ya kujenga, atutuweke mabati. Wacha sasa wewe ambao unataka una roho ya mabati, wacha sisi tukujengee gypsum. Hata usipotoa tutajenga gypsum. Ile mabati yako kazungushe choo hiyo. Haleluya. Tufanyie kazi Mungu. Kuna baraka. Kuna mtu ataingia hapa ashangae. Aseme kuna siku nyingine nilikuja nikaona nguo, sasa hivi naona mataa mpaka yananimulika. Haleluya. Kwa hivyo kama ni mhuduma na hujakamilisha, kamilisha ndio huduma yako nayo ikamilike. Sawa? Kama ulisema kwa wamama, kamilisha umama wako wa Jerusalem ukamilike. Kama ulisema kwa wazee, kamilisha uzee wako wa Jerusalem ukamilike. Kama ni kijana, kamilisha ujana wako wa Jerusalem ukamilike. Haleluya. Na Mungu atatubariki. So tumepeana hiyo allowance. Amen. Tarehe ngapi mwisho? Sasa usilazima ufikishe huko, si ndio? Haleluya. Wewe anza na mapema. Leo tuko tarehe ngapi? 2020 24. Wiki ijayo tayari itakuwa mwisho, si ndio? Amen. Tulionelea hiyo. Ama nimeongea vibaya? Ulisepa bado inakufuata. Inaonekana Mungu anakudai. Haleluya. Yes, bado tutaandamwa kama kweli, lakini Mungu anakupenda kwa Yerusalemu. Anakupenda bwana. Hii Mungu anakupenda. Baba, hii Mungu anakupenda. Kijana, hii Mungu anakupenda. Maana hata kama ulikuwa bado inakufuata, maana Mambo haikuwa mazuri. Mwezi wa nane ulikuwa majaribu, sivyo? Ulikuwa na majaribu mengi sana mwezi wa nane, lakini sasa utalipa mwezi si wa nane, wa tisa. Sawa? Haleluya. Umeandaa sadaka takatifu. Ha? Umeandaa sadaka takatifu ama hukuandaa sadaka takatifu? Da? Takatifu. Si unajua kitu kitakatifu huwa kinakuwa kamilika. So weka kilichokamilika. Yaani kwa wakati unatoa sadaka, ukisha urudi huko nyuma usikae, unasaidia kuanua viti na kuvipeleka pembeni. Tutacheza tafadhalini dakika 15 kwa sifa ni nyingi sana. Sawa? Dakika 15 kwa sifa ni nyingi sana. Maana nikitoa watu bila sifa hapa na zinangojewa kwa hamu. Kuna mtu anaweza barikiwa kwa kipindi cha sifa akasikia alikuwa amekuja, alikuwa mgonjwa akapona. Hatutairukisha, tutakuwa pamoja na wewe. Ni sawa? Haleluya. Alafu kitu kingine, wa huduma msisepe. Tunataka tukae. Kuna jambo tunafaa tujadiliane before tupeane go ahead ya fundi kujenga. Sawa? So msiondoke. Naomba nibaki na nyinyi. Nikitaja wahuduma mnajua wahuduma, na Mungu akaweze kutubariki. Wacha tuinue sadaka zetu Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vimepita vipindi vingi vyote na sasa tumefika katika kipindi kingine cha kukutolea Bwana. Ni thabiti wazi kwamba moyo wetu tunakuhitaji sana, na hiki tunachokutolea Mungu ni kile umetubariki nacho. Weka madhabahuni kwako Mungu wangu, katazame, na unapotazama kile tunapokutolea Bwana, ukaweze kufungika Baba, ukaweza kufungua mahali popote palipo na vikwazo Baba, ukaleta amani. Mahali popote palipo na vifungo Baba, ukafungue, na mahali popote palipokosesha amani ukaleta amani. Wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu. Baba, naomba ukaipokee sadaka hii, ikanene, ikanene. Maana walionitolea sadaka mbaya juu ya kuweka maisha yangu mabaya zilinena zikanifunga. Na sasa Baba, ninatoa sadaka hii kwako, ikanene na ikanifungue. Fungue mimi na jamii yangu, ifungue mimi na maisha yangu, ili kile nilichokikosa kwa miaka mingi kwa sababu ya madhabahu za giza, sasa nikabarikiwe. Bwana, ipokee sadaka yangu, ipokee fungu langu la kumi, lipokee Yesu, lipokee Baba, ili ukaweze kunitendea. Sitaki kukaa maisha ya kuomba kwa sababu nina mtu mmoja tu nafaa nimuombe ambaye ni Mungu peke yake. Na ndio maana huyu Mungu nampenda, ndio maana naenda kukutolea. Ninapofika madhabahuni Baba, ninapoweka sadaka yangu ama fungu langu la kumi katika chombo kile, Bwana, moyo wangu una amani. Amani inakuja baada ya kuwa ninafanikiwa na chochote ninachokihitaji kinakuwa. Naomba Mungu ukatende, katende kwa kila aina ya matendo. Aliye mgonjwa apone, aliyefungwa akafunguliwe, aliyekosa kazi akapokee kazi, aliyekosa amani kwa ndoa, ambaye anarudi katika masomo, Baba ninamwombea, kamlinda akiwa shule, umwepushie maroho zote za magonjwa na maroho zote za kukosana na wanafunzi na hata na walimu, na madhabahu zote zinazowekwa katika mashule, Baba ukamwepushie nazo. Mzazi wake Bwana anamtegemea mtoto wake anapoondoka kwenda shule, anajua mtoto wangu yuko shule. Namwombea Baba anayesafiri na anayetembea kwa miguu. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, na kwa vijana wote Mungu kawabariki. Kuna vijana Bwana wanasomea kazi, Kuna vijana Baba wanaomba kazi, kuna vijana ambao wako kazini, kuna vijana Bwana wanahitaji amani, na hata wamama vile vile. Wamama wengine wanahitaji kazi, wamama wengine wanahitaji amani, watoto wako wakafunguliwe, na hata wazee vile vile maisha yao yakafunguke, kila kitu wanachohitaji wao ni wanategemewa kwa kila jambo. Mungu kafungue vile vile katika jina la Yesu Kristo. Sisi sote Mungu katubariki, usituache Mungu wangu, ukatubariki kwa neno lako, ukatubariki, ukatamuke lile utakalolitamka Bwana ni la baraka kwetu, katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Amen. Haya, yule kijana wa kupiga keyboard ameenda? Ako wapi?
Baraza, endelea. Endelea.
Wakati wa sawa sawa. Haya.